Nitumie nafasi hii kwa ajili ya mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kwa kushukuru sana uongozi wa hifadhi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro chini ya mkurugenzi mkuu, kamishna mkuu Abdulrazak pamoja na kamishna mkuu wa TANAPA Alhaji Juma kwa ushirikiano wao. Mnaona kabisa kwamba wametupatia ushirikiano mkubwa sana uliowezesha msafara kuweza kupita katika mazingira rafiki na mepesi bila kuathiri ratiba ya kampeni. Tumetoka Karatu, sasa tuko kwenye geti la Nabi hapa, tunaelekea Serengeti ili tuweze kuendelea na mikutano yetu. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Pamoja nao ni jeshi la polisi, namna ambavyo wameweza kutusaidia kutuongoza katika hifadhi yote hii kuanzia bonde la Ngorongoro mpaka hii Serengeti ya Serengeti National Park. Kwa hiyo nawashukuru sana uongozi wa TANAPA na wa Ngorongoro kwa ushirikiano wao. Lakini jambo la pili, nafikiri tunaona mazingira ya watendaji wetu kimsingi yanaendelea kuboreshwa. Waliopita miaka 5, 10 iliyopita pengine mazingira hayakuwa hivi. Unaona mazingira yanaendelea kuboreshwa. Lakini nadhani ipo haja, na mimi Mungu akinijalia nikishinda nafasi hii, ipo haja ya wale Watanzania wote wanaofanya kazi kwenye maeneo ya rasilimali kama hizi, kwenye mazingira magumu kama haya, serikali kuwa na fidia maalum ya wao, kwa sababu kama kuna jambo la kizalendo basi mojawapo ni hili. Kuna watu wako maporini huku wanalinda hizi rasilimali za taifa kwa gharama kubwa sana za maisha yao. Na wakati mwingine unaweza kuona hata upweke, kwa sababu kuwa mbali na familia kwenye mazingira haya, hata kama utakuwa unapangwa kila baada ya mwezi, kila baada ya miezi miwili, bado ni kazi kubwa sana, ni kujitoa, ni uzalendo wa hali ya juu. Yani hawa wakiamua kuivuruga nchi wanaivuruga. Angalia wimbi la watalii hawa, wanapokelewa na Watanzania wenzetu ambao wamejitoa kuzisimamia, kuzilinda, kuzinadi, kuzitunza, kuzihifadhi rasilimali zetu hizi za taifa. Kwa hiyo mimi nadhani ipo haja ya kuwa na package maalum ya kufidia gharama yao ya uzalendo, ya kufidia upweke wao wa kukaa maeneo kama haya magumu, lakini kwa maslahi mapana ya taifa. Na nadhani mimi Mungu akinijalia, kwa kweli hawa wote wanaokaa kwenye hifadhi zetu, mbuga zetu, maeneo yetu mbalimbali ya rasilimali, ni nadhani watumishi wote wana kila sababu ya kuwa na package maalum itakayowafanya na wao kuongeza kiwango chao cha uzalendo, uadilifu, uaminifu na kuwapunguzia upweke wa kuwa mbali na familia zao na kuwa kwenye mazingira magumu kama haya ya kazi. Hatuwezi kuwafanya wakawa na 100% kama ambavyo wako majumbani, lakini mimi naamini ukiwa na package maalum watajisikia wazalendo zaidi, waadilifu zaidi, waaminifu zaidi, na hawa ndio wanaowapokea wageni wetu. Kwa hiyo wao wakiwa na unyonge, wakikosa furaha, mamia na maelfu ya wageni wetu hawa nao wataiona Tanzania nchi isiyokuwa na furaha, isiyokuwa na amani. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru kwa ushirikiano mkubwa walionipatia mimi na msafara wangu, lakini kwa kweli nawaahidi pia neema, Mungu atakaponifungulia, nawaahidi neema ya kutambua na kuthamini gharama wanayoichukua ya kizalendo katika kulinda, kutunza na kuhifadhi rasilimali za taifa za aina hii.